Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Si nimekwambia ameharibu yangu.
I'll slap you. Nitakuslap.
Like, unajua pia maswali zenye nilijiuliza ni brother yangu aje. And right now we're expecting a child together, and sitaka like this whole story escalate ifike hiyo point yenye hadi tunachukiana like.
My question is that what about the pregnancy? Ukikuja kuona huyu msichana ako na mimba, si ni ukweli? Hii swala unaichukuliaje? Cause according to me venye mimi naona huyu demu ni sister yake. Kama mom ni mmoja. Okay. Hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We really appreciate. Naumwa na kichwa sana na nimeletwa hapa na watu wawili watatu. Behind the camera one the only my director, another one. Tuko na watu watatu hapo nyuma ya kamera sababu ya mambo yenye yanazidi kuendelea na mambo ya security purposes. Yeah, ukiona mkono inaendelea kunini kidogo, but unaona imefurafura vibaya, unaona venye imefurafura vibaya. Alafu nikiweka hiyo kamba ya shingo inanikata huku nyuma, so sitaki kukaa na hiyo kamba sana. Kitu nivumilie ikikaa hivi cause yeah, tuko mbali sana. Think you remember the guy I'm with here with him now. Amenitafuta yeye mwenyewe after some 1 to 2 days. Kaniambia Kito, I really need to talk to you. Nataka tuongeleshane. Tuone mambo inakuwa na amesema yeye amekuja na ukweli wake hapa, na pia mimi unajua mimi napenda maswali. I will take this time kuuliza msema maswali atuelezee what has been happening between yeye na Corinne. Corinne, si ndio? Corinne of which we don't know of is his wife ama ni bibi sister yake, we don't know. So the man is here now, yeye mwenyewe akiclarify. Ndugu yangu, ndaomba tu unishikie hii simu ndo tuongee.
Oh, sawa sawa sawa.
Mkono yangu haijapona vizuri. Ndaomba tu nishikie simu ndo tuongeleshane.
Ni sawa.
Ni aje ndugu yangu sasa?
Niko poa.
Tuelezee sasa, tunataka leo tukujue majina yako kamili. We ni nani? Hatujai patana tukaongeleshana.
Oh.
Yeah, tuelezee we ni nani?
Bro, mi naitwa Dan and I'm glad that leo tumekutana na wewe.
Naitwa Dan. Yes, Dan.
Sikuwa na expect.
Daktari, jisongeshee kidogo ndio tunataka tusikize, eh.
Oh.
Ah, jisongeshee, songa tu hapa alafu jisongeshee simu hivyo eh.
Oh. Okay, sasa I'm glad that leo tumekutana na wewe.
Yes.
I wasn't expecting hii kitu iende kuhappen, but ni kama Mungu ndiye alikuwa amepanga aje siku fulani na siku fulani mtajua ukweli fulani, ukweli fulani.
Ukweli fulani. Yeah.
So like bro, mi naitwa Dan na my girlfriend anaitwa Korea.
Sasa nikuulize bro, up to now you unajua that she's your girlfriend or your sister?
Bro, unajua iki happen
But at this moment she's your girlfriend or your sister?
all the times yenye ime happen, yani I'm out of my words totally. Sasa saa hii I'm sorry to say that ni girlfriend, acha tu nimwite by the name. Unaona sasa?
She's not girlfriend. Oh, tujibu. She's your, for now do you believe that she's your girlfriend or your sister?
No, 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 no. I don't believe her cause aniambie ukweli. Unaona?
Yeah.
Njia zenye ananipeleka huku na huku, I don't trust this girl anymore. Hii inakuwa hivyo.
So nini kimekuleta haswa?
Kile kimenileta hapa ni kukuambia bro ukweli, udem venye tunajibebanga na yeye, udem mahali tumetoka, venye tunaishi life yenye tunapiganga na yeye, hadi venye saa hii tu tuko hadi wa leo hivi. Unaona?
Na tukiongea kwa simu uliniambia we unataka mama akuje ajue hii mambo. Ni ukweli unataka mama akuje ama ni mambo yako tu?
Bro, unajua wakati niliuliza dem jina ya mamake alisema ni Joyce. Unaona?
Joyce,
Na mimi akaniuliza nikaona ni Joyce. Unaona? Kuonyesha picha ya mam na yeye akakuonyesha picha ya mama yake ni same.
Ni sema.
So like mi ilinitake ile grant ya kuchukulia ati huyu dem ni kama aliingia kwa simu yangu, maybe akajitumia hiyo picha kuclaim that huyu ni mama yake.
Ni mama.
Bro, kwetu mimi ndo mtoto pekee. Unaona? Mom, I'm the only son. Umeona? So like najitrust na najijua kwetu ni mimi pekee nimefanya nini? Niko.
Wewe peke yako umezaliwa.
Dad sijui whereabouts zake. Unaona? Sijui whereabouts zake venye nimekaa mkubwa. In short nimegrow na mama. Unaona? So like mom ndo amenigrow up to state yenye niko nayo sahi. So like mi najua kwetu ni mimi pekee niko, hakuna mtu mwingine. Na stories zenye huyu demu ananiambia ndio maana naona that totally huyu demu kuna kitu Ananificha na kuna vitu ananidanganya hapo ndani ndani, unaona?
Yeah.
So like ndo nataka kujua aje huyu mam mwenye ana claim, ndio anasema mamake anaitwa Joyce, ndo huyu mwenye alienda kwa simu, na mi mam ndo huyo mwenye nimeona kwa simu. Tumeona hii mambo ni vizuri tuendelee, aite mamake na mi niite mamangu, so that we find the difference that sisi si brothers and sisters ama sisi ni brothers and sisters.
Te mama yako eh. Sasa pia wewe umekubali kuita mama yako
Pia mi nimekubali kuita mamangu juu nimeona bro, hii kitu imeniumiza akili toka asubuhi, sijakaa comfortable nikwambie, ndo maana nimeamua kutafuta.
na yeye aite wake. Aha. Sasa haya, juzi ndo tulipatana. Jana sasa leo asubuhi ndo umeamka ukaona inakusumbua ukuje.
Hey, leo bana, yaani nimefikiria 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 jana
Na okay, na nani mwenyewe wako wapi? Korini mwenyewe wako wapi?
Corinne mwenyewe, unajua wakati tulifika kwa nyumba, mi nilimwambia I can't stay here anymore.
Aha.
Kama wewe ni kila kitu naweza kuachia. Bro, nilienda hapo nika let room moja, nimekaa kaa huko. So like hata kama nimeleta hapo hivyo, so like yani sijakaa na peace mind ya ku settle down.
Oh, wewe ndo.
Unaona? Sijakaa na peace mind ya ku settle down juu hii kitu imekuwa ikiniumiza bro. Hii kitu nimekuwa nikifikiria jana mzima nililala hadi sikuenda kazi. Unaona? Leo mzima yani hadi moods zenye niko nazo sina moods kabisa. Ndio maana nimeamua nikuja hapa hivi at least we solve hii kitu once at a while, tujue kweli iko wapi na tujue the way forward.
The way forward. So my question is that what about the pregnancy? Ukikuja kuona huyu msichana ako na mimba, si ni kweli? Hii swala unaichukuliaje? 'Cause according to me venye mimi naona huyu demu ni sister yake. Kama mama ni mmoja na mama mmoja anaishi, hakuna venye mama atakuwa Joyce Joyce na kila mama anaishi Eastleigh. Umenielewa ndugu yangu?
Bro, si ndio nakwambia?
So maybe the best thing which we can do is only one thing. Maybe tukuje tuangalie hivi, kama mama amekuja, si mama amekuja, you know the truth.
Mama amekuja.
Hata hakuna mambo ya kujua bro, put huyu msichana yani, sijui nitakuelezea, mtoe kwa akili yako.
Bro, najua.
Okay bro, tukipatana ile siku ulimappreciate na ukasema ni mzuri, tuambie tu wewe na huyu msichana mnakaangaje?
Bro, sasa unajua ni vizuri, unajua wanaweza sema aje, usione uzuri wa kitu nje kabla hujajua ndani yake.
Ndani yake.
So bro, I'm sorry to say this, kuna vitu vingine naenda kuexplainia hivi vile tumepitia na udem venye huo react, but juu ya mapenzi zingine unapata nalenga, unaona, ama zingine nakanyagia juu ya Sasa bro, udemu ako na ball.
Unalenga ya mapenzi.
Yes,
Tulia tu hapa kidogo, alafu na usiende kwanza.
udemu ako na ball, unaona, just tuna stay na yeye, naweza sema ball ni yangu, but bro, trust me, nakwambia ukweli, udem is not that every day analalanga home.
Ni yako. Okay, ametuambia amekaa kwako sijui ni one month. Alisema amekaa kwako, ni ukweli amekaa kwako one month?
Bro, hiyo one month tukipiga hesabu siku zenye amekaa kwangu less than 3 weeks.
So less than 3 weeks. Yeye anakuambianga anaenda wapi?
So like bro, ni ile ya kukaa kutoka kazi nimechoka, mama ananiambia acha niende nione shosh, nitakuja.
Aha. Ehe, narudi ehe.
Unaona?
Ehe.
Nitarudi. Nitarudi. Anaenda over na ananiambia tuseme imekuja kitu 6.
Ehe.
Niambia acha niende nione shosh kitu 8 nimefanya nini?
Eh?
Nimerudi.
Nimerudi ehe.
But in turn anafanya nini? Analala hii?
Anakuambia alilalia kwa shosho.
Ananiambia aje alienda shosh juu akaanza kumpikia nini, na unajua venye mashoshi wanakaa.
Ehe.
So like ikabidi akalala huko.
Ehe.
So like namwambia kama ulikuwa kwa shosh ni poa. Si bado mnaendelea hivyo. Bro, hizi vitu zimekuwa zikihappen. Alafu another side,
Na ehe.
udem as in hata tuseme si alikwambia yeye mwenyewe anani understand, anajua wakati si yuko financially stable.
Wakati uko sawa
Bro, acha nikwambie hivi, I go through a lot ku maintain hiyo dem.
You go through a lot. Ehe.
Hata kama alikwambia anani understand, bro, sometimes kuna venye inafika udemu hataki kunisikiza kabisa.
Ehe.
Unapata sometimes bro, niko chini, sina kitu yoyote, but demu analeta juu, sijui nini, sijui tuachane bro, ndio vibaya sana.
Ehe. Anakupeleka mbio mbio. But bro, ulimsifu, ulisema she understands me, she's good, she's hivi, she's eh? She's proud. Okay, ulimsifu.
Unajua bro,
Eh.
Unajua wewe ni mtu tulimeet coincidentally, unaona?
Yeah.
So like kumeet coincidentally inamaanisha aje? Lazima na wewe uone, lazima na wewe, lazima nikuonyeshe that mapenzi yangu na huyu dem yani yametoka far na bado yako, si ndio?
Tulipatana bila kujua. Yeah. Kutaka kumexpose.
Si kutaka kumexpose juu nampenda, unaona? Hiyo ndio ilifanya nikafanya nini, nikaficha some words. But bro, after kugundua huyu dem that aniambii the truth mahali iko, ndo nimeamua sasa kuexpose
So si mzuri.
huyu dem hata kwa nyumba. Bro, dem makosa ya kwanza, unajua dem ni unafaa ku responsibility ya chali kumwoshea nguo, si unaelewa vitu kama hizo. Bro, sometimes you can't believe it that najiosheanga nguo mimi, najioshea nguo mwanamke akiwa amekaa.
Wewe ujioshea nguo. Amekaa.
Bro, napitia some challenges, but sometimes you know as a man kuna vitu zenye unaweza kanyagia useme that hii ni maybe ni reality ama ni test, kitu kama hiyo. Acha tu nikanyagie juu mimi ni mwanaume, juu sitaki kukasirisha mama,
Ukazi kukasirisha, ukitaki kumkasirisha.
sitaki kumkasirisha.
Okay, unajua sasa tukiongea sana, that is not the main issue. The main issue tunakuja kuangalia hapa between huyu demu ni sister yako ama sio sister yako. Si ni kweli? And maybe umejaribu kuongea na mom kuhusu the story.
Okay, jana nilipigia mam over the phone, nikamwambia, by the way, hiyo ndio kitu imefanya hadi nimekuja kwako hivi. Nikamuuliza aje, alikuwa hapo anaye venye anaishi. Nikamuuliza, mam, uko aje? Akaniambia niko poa. Nikamwambia kuna kitu hapa nimesikia na haijanibamba, unaona? Akaniambia kitu gani hiyo? So like mi nikapita back doors, nikamwambia mnaishi na nani hapo? As in, mnaishi na mtu yoyote hapo?
Akakwambia aje?
Akaniambia mi naishi peke yangu.
Peke yake.
Na mbona unauliza? Okay, nikamwambia hivi juu nilikuwa na hasira, nikaamua kumuuliza direct. Nikamuuliza aje, Corinne ni nani kwako? Unajua huyo msichana?
Akakwambia aje?
So like mama was like, hiyo jina umetoa wapi? Nikamwambia ni jina ya mtu na you know very well.
Okay, so maybe hakutaka kuongea sana ama alirespond aje?
Kuna venye niliona alikuwa anataka kunificha, ndio maana nikamuexpose aje.
Sasa yeye alikuambia aje?
So like si ndio hiyo, nikamuuliza aje, Corinne ni nani? Unajua mtu anaitwa hivyo? Akaniambia kwanza hiyo maneno umetoa wapi?
Akakuuliza maneno umetoa wapi?
Hiyo maneno umetoa wapi? Corinne, hiyo maneno umetoa wapi ya Corinne? Nikamwambia si unajua mama nakupenda, si ndio? Sasa ni kujua tu ile ya kujua juu juu, siku kwa upole.
Oh, huku insist. Yaani wewe ulimuuliza tu Corinne ni nani? Kwa upole akuambie maybe Corinne ni nani, eh?
Aniambie ni nani? So like mama akaniambia Corinne si,
Hao watoto wanapiga kelele, wacha watoka hapa.
so like akaniambia Corinne unajuana aje na huyo msichana? So like unamjuana aje? Nikamwambia si mama, ni ile act yani ya kutaka kujua mtu. So like niliona picha yake online, nikaamua kufuatilia, ameandika Corinne, alafu kuna hapo ndio akaandika sijui vitu zingine hapo. So like hiyo ndio ilinitake.
Yaani ulijaribu kumconvince but you try to convince your mom but hakukuambia kitu.
Nilitaka kumconvince but sasa akakuwa resistant. Sasa na mi ile ya kukaa resistant sana mi simjui. Kamwambia mom, you need to tell me the truth. Kama unajua huyu mtu niambie tu yes or no, hiyo ndio nataka. So like mama akakata simu.
Akakata simu.
Kumpigia mara ya pili achukui simu. Unaona sasa? Kutoka hapo, that's why hiyo ndio ilifanya by the way bro nikakutafuta.
Ukaona maybe there's sasa kuna ka something
Nikaona sasa kuna ka something hapo ndani kenye kamefichwa kenye nafaa kujua.
kamepita. Okay, according to you. Unaweza ona ni kama ni deal mama anapanga na Corinne ama pia wewe Corinne ama au hizi vitu venye Corinne alikuwa anasema ni vitu hazijulikani tu. Maybe inaweza kuwa deal ama unaona maybe sio deal, ni kitu ime happen tu naturally according to you sasa.
Najua bro, hii kitu tunaweza ita ni coincidence. Unaona? Kitu mimi naweza kuambia ni moja, tena inaweza kuwa sure. Huu dem na mam kuna ukweli fulani wanajua.
Wanajaribu kuficha kimoja,
Wako kitu kimo but hawataki kuniambia juu style yenye nimeambia mam ni kama anajuana na huyu dem.
wewe ujue na huyu demu.
Unaona bro? Ni kama anajuana na huyu dem. So like kuna kitu yenye wananificha hawataki kuniambia. That's why nimekuja hapa at least kukuuliza sasa, Bro, hadi yani nimechanganyikiwa, sijielewi kabisa. Secondly, demu hakuna ball. Si unajua watu wa familia moja kukaa na ball si poa, amwezi hata mtoto mwenye mta expect haizi kaa normal at all.
Si poa.
Si unaelewa hiyo?
Yeah.
Hiyo inaendanga hivyo.
Hiyo case ni my solve hata kwa channel yangu. Watu my sisters kwa sababu maybe inalingana, but sasa niambia hii ni Waluya ama wewe ni kabila gani?
Si yeye sasa sisi ni Waluya. Eh.
Mimi ni Waluya. Hivyo ndo alikuwa unajua ni my solve hii mambo kulingana na venye, kulingana na kuna msichana hata mwenye mimi nalea saa hii. Nashughulikia mambo ya shule 1 2 3 cause alizaliwa na brother and sister. You see? So according mimi naona Waluya fulani kuna types of Waluya wenye hizo vitu hazikubaliki. So wewe maybe sasa wewe utaamuaje? Maybe sasa kama itakuwa ni ukweli.
Si ndio hiyo bro.
Sasa tuseme ni ukweli, si ati kama itakuwa ni ukweli.
Sasa ndo maana hata nikiweka magoti chini hivi, naomba bro hiyo kitu isika ukweli. Juu unajua this is my first generation I am expecting. Sasa uona generation yangu ikitoka na wa mtu mwenye ako abnormal bana sita ni
Na alafu nilisikia wewe uko na miaka ngapi?
I'm 23 years.
23 years. Demu ako na miaka ngapi?
Ako 25.
25. Oh, kaendea mzigo kubwa kuliko tena.
Ni mkubwa kiasi kwangu. That's why sasa nimeamua je, ndo naomba isikaa ukweli.
So what is your solution basi? Wewe una conclusion yako, wewe unataka aje?
Sasa bro, unajua kuna venye demu alikuwa na kaza ati tuite mam na yeye aite mamake. Bro, nimeenda kupiga hesabu, nimeona pia mam venye nilimcall kuna kitu yenye ananiweka chini kiasi.
Akaendaenda hivi.
So like bro, mimi nimedecide kukaa open, tuite mam, tupate place yenye iko cool, we do talk, tuulize mama yake na huyu mama yake kama wanajua
Tuite mama. Mama yake na mama yake. Of which anaweza kuwa mama mmoja. So kila mtu alete mama wake. So kama kila mtu ataleta mama yake different, tujue mama ya ukweli ni mga.
ni mgani.
Sasa wewe kama itawezekana, wewe leta huyo mama wako. Juu pia alikubali kuleta mama yake. Umenielewa? So kila mtu alete mama yake. Na kila mtu anipe. Mimi hata ukinipea namba ya mama yako na nipige simu nione mumenipea namba same. Mimi sitakwambia eti amenipea namba ya same. Mimi ndaita tu huyo hao mama wakuje wangapi?
Oh.
Mama yako kama atakuwa namba ya mama mmoja, mimi ndakwambia nimeita mama yako, na pia ndamwambia nimeita mama ya hao mama wakuu.
Mama yake wakuje wote
Kama ni mmoja, shauri zenu.
two in one.
Kama ni wawili wakuje, hii mambo to sort once and for all. Si ni kweli? So me before that I normally give the person. Maybe uko na word ya kuambia mama kwa kamera pale, it's your time. Maybe uko na kitu ya kuambia Corinne kwa kamera pale, it's your time. Mama, maybe uko na kitu kingine ya kuongea, still it's your time. Nimekupea chance ngapi? Ambia mama kitu, ambia Corinne kitu, na kama bado uko na kitu ya kuongea, just you can say, share there on the camera.
Okay, mi naweza sema hivi, mom, you know that I'm your son. Kuna vitu zingine zenye hufai kunificha ama hufai kunipeleka huku na huku. Kuna vitu zingine zenye unafaa kuniambia straight forward, iko na hivi na hivi na hivi. So like all the long way yenye tangu to grow na wewe, unaona venye uko hapo hivyo, nakuwa nikikutembeleanga at least tunabonga. Ni wewe unajijuanga mama, hujai niambia kitu yoyote kuhusu hii issue yenye nimeona imetokea kama leo. So like mi nataka kujua ukweli iko wapi, na kama unaficha kitu yoyote mama, please please please, hii ndo time yenye nataka useme ukweli yote, tujue which is which. Juu venye niko saa hii mam, sitaki uone kijana yako akilia kwa kamera. Hapana, sitaki hiyo. But venye niko saa hii, yani niko ile state mbaya, yani mam, sijielewi, kichwa inaniuma Juu yako. Hii kitu ungetuambia ukweli kitambo mam, hizi vitu hazingetokea. So mahali huko nataka mama ujue that mi nakupenda sana, lakini uniambie ukweli mam, ndo at least relation yangu na wewe itaendelea kugrow more. Mam, just tell me the truth, iko hivi na hivi na hivi. Corinne, venye nilibonga na wewe niliona ni kama unamjua, ni kama unajua dem. So like nataka uniambie mlijuania wapi na ni nani kwako. Juu niliona wamechat na Mary, kuna friend yake mwenye anaitwa Mary. So hiyo friend yake alimwambia that washaona that amesikia rumors that mimi na Corinne we are brothers and sisters, blood, like ile blood. Mom, Si mi pekee, si mimi ndo mtoto pekee kwetu. Mi najua hivyo. So like, who is Corine? I don't know her. Wewe unamjua? Mam, tu niambie ukweli. Just tell me the truth. Juu kuna some things zenye tumefanya na huyu msichana zenye sifai kuongea kwa kamera hapa hivi. Lakini jua tu utaharibu tu future yangu na utaharibu future ya huyu msichana. Unaona? Ni vizuri, it's better early utuambie ukweli, utuambie vitu ziko hivi, utuweke very fine that utuweke na hope that kila kitu itakuwa sawa. So mam, mimi ndai tupange siku fulani hivi tukuje, Corine akuje na mama ya Corine akuje. Unaona? Juu mimi najua we ni mamangu na we ndio pekee huko. Na mama yake huyo mwenye anasema ako na mama mwenye anaitwa Joyce, mimi simjui kama ni mwingine, na yeye akuje tu meet place moja hivi tuongee, tu discuss. Unaona? Ndio tu turn into reality. Hiyo sasa itakuwa ni kama introduction. Juu nitakuwa nimejua my mother na Corine na yeye na mamake. Unaona? Hata mkijuana juana hapo ni sawa. Alafu kwa Corine, mimi nastahili nikwambie hivi. Kuna vitu vingine hufai kunificha. Saa hii I'm not, yani hata sitaki kukuita kama wewe ni girlfriend, wewe ni bibi, kitu kama hiyo. No, I can't take that figure to say that tuko na relationship na wewe. No. Saa hii sasa wewe kitu unafanya, mahali popote penye uko, mimi naweza kuambia tu hivi, wakati umeamua kustick na mtu, it's better you speak the truth earlier, ndio huyo mtu anajua vitu zikwaje kwenda mbele. Unaona? Kama ni zile ungeshaongea kitambo hii kitu sasa umekuwa ukinificha. Unaona? Vitu zenye mimi nilikuwa nikifanya sijai kuficha hata moja. Lakini kama hii kitu umekuwa ukinificha for long. So like after kitu kukam ndo umekuja kujua aje ati hii kitu iko, ndo nimekuja kujua hii kitu iko. So like meaning apart from this kuna vitu mingi umenificha. So like it's better you in front of the moms wakikuja hivi, it's better uweke all the truth yenye uko nayo na venye umesikia kila kitu yenye uko nayo, that at least inajua. So sasa venye umekuwa ukinificha hivi, for what benefit? Sasa niambie, tungenyamaziana hivi hadi mtoto apatikane? Niambie mtoto tungezaaje? Si ningejiblame that I'm weak, vitu kama hizo, si unajua venye naweza jichukulia vibaya. So like mahali uko, just take it easy. Tuite mam, pigie mamako simu, na mimi nipigie mamangu simu, to meet place fulani, tuite Kito, alafu tuone venye tutasolve hii mambo, ndo tujue ukweli iko wapi. Yeah, hiyo ndio nawaambia.
Yes, I think umeongea kila kitu now and it's the time. So ndakuuliza tu swali moja. Swali moja la mwisho kabisa. Ikuje sasa kila kitu venye iko hivi. Kama ikuje ijulikane that Corine she's your sister. Mtakuja kuelewana umbebe kama sister yako ama utakuja kumchukia kwa maisha yako? Na ikikuja ijulikane sio sister yako, utakuja kumtrust akue kama bibi yako ama utaanza kushuku hii mambo yenu?
Bro, kama ni ukweli, kama ni ukweli, kama ni ukweli she's my sister.
Jibu swali la kwanza kama utamkubali kama sister yako. Ukiongea unajichekea kidogo ndo akusikize.
Kama ni ukweli she's my sister, sitamu advise about. Unaona?
Na mtoto si ni wako?
Of course. Hiyo nayo siwezi kataa. Unaona?
Utamadvise about. Sasa mtoto mtamuita aje?
Sitamu advise about.
Yeah. Utakitembea ukisema huyu ni mtoto wangu nilizaa na sister yangu.
Bro, hiyo ni aibu.
That pregnancy is too young. 2 months anaweza toa bro na msahau hiyo mambo, mwende mfanyiwe kimila. Umenielewa? Kama mfanyiwe kimila na mrudi kama sisters and brothers.
Bro, unajua kama sisi Waluya, no,
Then sasa mtoto mtampeleka wapi? Huyo mtoto mtamuita aje? Haya sasa tuambie. Mtoto mwenye umezaa na sister yako anaitwa nani?
lakini umenipea na juu kama sisi Waluya, mtoto mwenye umezaa kwa familia kama brother na sister, huyo mtoto anafukuzwa kutoka kwa community.
Kwa community. Yeah, niko na mmoja amefukuzwa na familia.
Unaona?
Asisikize. I'm sorry for that. So you need to advise you guys.
So like ni venye nitaongea venye sasa kitu yenye nimefanya nikasema hivyo ni venye nimeona nikiongea na yeye actually haizi kubali kitu kama hiyo, lakini nitajaribu kumsimp nione kama 2 months it's early, early enough, early better. Tuone kama anaweza shughulikia hii mambo, tujue venye kutenda.
Yeah, that aya. So sasa jibu swali. So utambeba kama sister yako ama utamchukia?
The truth bro, Kitu naweza kushow, mom ndo alikuwa amejua wa kwanza kabisa.
So mom ndiye sasa tutoe mom.
Before you ajue.
Nimeuliza wewe. Wewe mwenyewe utampokeaje kwa maisha yako?
Bro, hatutaendana.
Mama utaendana.
Hatutaendana.
Utamchukia hata kama ni sister yako.
Hai.
Na kama sio hivyo,
Kama si hivyo,
kama sio sister yako, bado utamrudia kama bibi yako.
of course yako na ball. Bado bro, sasa itabidi kama si sister.
Itabidi. Hapo ndo tumefikia. So my people, let me check if tutapata time tutafute mama ya huyu jamaa na mama ya Corinne. Au mama wote wawili wakuje. We know the truth. Au mama Majoice wote wawili wakuje, wote wanaishi Eastleigh. Wote wakuje tuone mambo itakuwa namna gani. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you my people for the time you have been with us. Naona sasa ina recover kidogo, mkono inaendelea inawasha washa huku ndani, kumaanisha inapata nafuu kidogo. So mimi nimesema thank you for the time and I thank you for the love. Manze, God is with me and I always say that God loves me. Tupatane next time. Bye bye.